Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Karibu kwenye meza ya magazeti mtazamaji wa J&R Mtita TV. Leo ikiwa ni Februari 12, 2024, na pointi ya msingi subscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha, inayotangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa msimu wa masomo mwaka 2024. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao ambazo wameniagiza nikufikishie siku hii ya leo. Leo niko na gazeti Mwanaspoti, gazeti Nipashe na gazeti Habari Leo, kurasa wa nyuma wa burudani na michezo. Vichwa vya habari vikiangaza ligi kuu Tanzania bara vile baada ya kurejea, baada ya kupisha michuano ya AFCON sasa imerejea, lakini pia tukitazama vile ambavyo hatua ya 15 au mechi 15 katika ile ungwe ya kwanza zikitamatika kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans leo Simba Sports Club akiwa anashuka dimbani dhidi ya Geita Gold. Magazeti yanaangaza vichwa vya habari kuhusu NBC Premier League, lakini pia hata habari kutoka kule AFCON ambayo jana ilikuwa ni fainali. Sasa bila kupoteza muda, gazeti Mwanaspoti leo Februari 12, 2024 limeandikwa Happy Birthday Yanga. Kichwa cha habari kikubwa sana, Happy Birthday Yanga. Mashabiki wajichana keki yaipasua Prisons yajiimarisha kileleni. Mashabiki wajichana keki yaipasua Prisons yajiimarisha kileleni. Ukurasa wa pili una habari kamili, lakini pia tunaona matokeo hapo pamoja na msimamo wa ligi kuu Tanzania bara ikiwa matokeo bao 2-1, lakini pia mechi ya jana tulishuhudia kadi nyekundu zikitoka kwa siku ya jana, na pia tunaona msimamo Dar es Salaam Young Africans akijikiza kileleni akiwa ana alama 40, Azam FC akiwa ana alama 32, Simba Sports Club ana alama 30, alama 21 kwa upande wa KMC na Singida Fountain Gate FC ana alama 30. Vichwa vya habari ambavyo vinaangaza leo kupitia gazeti Mwanaspoti, moja wapo ni kichwa cha habari kutoka Dar es Salaam Young Africans. Upande wa Simba linasema kwamba Benchikha kaamua, Benchikha kaamua, Chama Saido apewa msala, Chama Saido apewa msala, hasira zote kwa Geita nao wajibu, hasira zote kwa Geita nao wajibu. Mechi ijayo ni siku ya leo, Geita Gold na Simba Sports Club. Simba akiwa leo katika uwanja wa ugenini na anakaribishwa pale saa 10 jioni CCM Kirumba Mwanza. Kwa Simba bado hajaondoka Mwanza baada ya mechi iliyopita kucheza CCM Kirumba, sasa na Azam leo anacheza na Geita Gold. Itakuwa ni mechi aina gani baada ya kutoa sare na Azam FC? Basi majibu yote ni majira ya saa 10 jioni na tutakuwa live kwenye Mabanda Umiza tuweza kupiga story na mashabiki wa soka. Inonga aweka historia AFCON. Inonga aweka historia AFCON ni gazeti Mwanaspoti siku hii ya leo. Kadi ya blue yapigwa stop. Kadi ya blue yapigwa stop, ukurasa 16. Nataka kufahamu kadi ya blue ilikuwa ni vipi? Tunafahamu kwenye mpira wa miguu kadi ni mbili tu, kadi ya njano ambayo ni ya onyo na kadi nyekundu ya kuwapisha watu kwenye mchezo. Sasa kadi ya blue yapigwa onyo. Hii ni nakala ya gazeti Mwanaspoti itakupatia undani wa habari hiyo. Kunako gazeti Nipashe leo Februari 12, 2024 linasema Yanga kileleni raundi ya kwanza. Yanga kileleni raundi ya kwanza. Pacome aweka kamba ya 4 ligi kuu huku Yao akiasisti akimfikia Kipre Junior wa Azam FC. Pacome aweka kamba ya 8 ligi kuu huku Yao Kouassi akimfikia Kipre Junior wa Azam. Kwa habari ambayo ikiwa inaendelea, Simba waahidi furaha kubwa leo waonywa. Simba waahidi furaha kubwa leo waonywa. Kamata nakala ya gazeti Nipashe siku ya leo jipatie undani wa habari hiyo. Lakini gazeti Habari Leo tukiamia leo Februari 12, 2024 linasema Yanga birthday na ushindi. Yanga birthday na ushindi. Hiyo ni habari ambayo inapatikana leo kwenye gazeti Habari Leo kurasa ya nyuma. Simba waipania Geita leo. Simba waipania Geita leo ni habari ambayo inapatikana hapo hapo kurasa wa nyuma wa gazeti Habari Leo. Nape mwenyekiti wa tuzo za TASWA. Nape mwenyekiti wa tuzo za TASWA.
Watu bilioni 2 washuhudia AFCON. Watu bilioni 2 washuhudia AFCON, ukurasa 22 una habari hiyo. GSM kufadhili ujenzi uwanja wa Yanga. GSM kufadhili ujenzi uwanja wa Yanga, ukurasa 23 una habari kamili. Hivyo ndivyo ambavyo tunatamatisha leo kupitia meza ya magazeti ya J&R Mtita TV. Pointi ya msingi, endelea kuwa nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha, inayotangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Nafasi kwa wahamiaji pia pale shuleni Sullivan Provost Boys Secondary School Kibaha zipo. Interview zimeanza kufanyika tangu mwaka jana na bado zinaendelea kila siku kuanzia saa 3 asubuhi pale shuleni Sullivan Provost Boys Secondary School, kasoro siku ya Jumapili tu. Shule ina mazingira mazuri kabisa, madarasa, vyumba vyake vya kisasa, mabweni kwa ajili ya wanafunzi kupumzika ya kisasa, lakini mbali na hapo maabara kwa ajili ya kujifunza masomo ya sayansi kwa vitendo zenye ubora, na pia maktaba ambayo ina vitabu vya aina yote wanafunzi kuweza kujisomea. Walimu wenye weledi na ufanisi mkubwa katika ufundishaji wa masomo ya michepuo ambao wanatoa sayansi, biashara na sanaa kwa ufanisi mkubwa kabisa na weledi, na kumwezesha mwanafunzi kufaulu masomo yake hayo kwa 100%. Sullivan Provost Boys Secondary School pia wanatoa masomo ya ziada kama kilimo biashara. Kuna mashamba pale ambayo wanafunzi wanajifunza somo hili, lakini pia hayo mashamba ambayo wanalima pale vyakula wanatumia wenyewe pale shuleni. Lakini mbali na hapo, somo la muziki kuna vifaa, lakini lugha ya Kichina wanafundisha, somo la karate na michezo mbalimbali, kuwa na viwanja kama mpira wa miguu, basketball. Yani iko mwanafunzi pale ataweza kukuza kipaji chake zaidi na zaidi. Matokeo ya kidato cha nne kila mwaka wanafunzi wote wanapata ufaulu mzuri ambao unawezesha kujiunga au kuendelea na kidato cha tano. Tembelea ukurasa wa Instagram kwa jina la @SullivanProvostSchools ujionee hayo yote. Tembelea website yao ya www.sullivanprovost.ac.tz.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Shule ina mazingira mazuri sana ya kujisomea, ina walimu mahiri sana katika ufundishaji wanaowezesha wanafunzi kufaulu kwa 100% kwa michepuo ya science, biashara na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan ndiyo nyumbani kwake, kama kilimo, biashara na michezo ni bure kabisa. Masomo mengine ya ziada, mwanafunzi atajifunza lugha ya Kichina na somo la muziki. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754210812 au 0715210812. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana @SullivanProvostSchools au tutembelee kwenye website www.sullivanprovostschools.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School, for quality education.